Karibu zaidi mtazamaji hewani viwanjani, upo nami Davis Meria, nipo na mwenzangu ambaye ni Kipngeno Bismarck kutokea Radio Berur chini ya mwavuli wa The Standard Group. Tunazungumzia kuhusiana na hasa soka la kule Ulaya bwana. Pale kabla mapumziko, kocha pale wa Aston Villa akiweza kuzungumza Unai Emery akisema kwamba basi baada ya kudenguliwa bwana, mambo yatakuwa magumu. Pale Fiorentina watakuwa hasa wanapiga dhidi ya Olympiacos, alafu Bayer Leverkusen waweze kumenyana na Atalanta. Ligi kuu ya soka basi Italia Serie A imevuna zaidi, manake wameweza kufuzu katika fainali za haya bila shaka makombe yote mawili ya maligi zote mbili, Europa na ile hasa ya Europa Conference. Pale nilikuuliza swali la siku kwamba mechi ya siku ya Jumapili Manchester United dhidi ya pale Arsenal, je, ubashiri wako ni upi katika mechi hiyo ya soka la pale Uingereza? Nipitie jumbe mbili tatu, itakuwa nzuri zaidi. Robert Miheso Mamisu anasema mpaka pale majogoo wa wike bwana, iko nini Arsenal kichwa. Shukran zaidi. Arvindi Kumar anasema Arsenal all the way. Rob Bethel anasema kwamba labda injili ipite, lakini Arsenali kombe tunalo, ni sawa tu. Man United nayo nayo, huyu ni miti baba yao. Shukran zaidi. Jumapili ndio siku kubwa na wandindi ndani, Manchester United watalia hoi hoi ha. Hawa ni mashabiki wengi hasa wa Arsenali ambao wanapiga jumbe zao. Haina mambo, kwani wakati ni wenyu, jukwaa hasa ni lenyu. Sasa mzima mzima tuzamie ligi kuu ya soka Uingereza, tuweze kuangalia mechi zipi ambazo zinapigwa weekend nzima kuhusiana na ligi hii ya soka Uingereza bwana. Fulham wanamenyana na Manchester City, alafu Bournemouth wapige dhidi ya Brentford, alafu Everton wamenyane hasa na wana Sheffield. Newcastle United anamenyana na wana Brighton. Hizi ni mechi za siku ya Jumamosi. Tukianza tu, bingwa mtetezi City akiwa ugenini dhidi ya Fulham. Hapa bwana, ukijikwaa tu kidogo, mlango umefungwa, taji limekwenda.
Nadhani ndo litakuwa changamoto kwa Man City ambaye kwa sasa amebakisha mechi tatu ili waweze kuwa mabingwa iwapo watachukua ushindi. Na katika mechi yao moja Fulham atakuwa nyumbani dhidi ya Man City. Nadhani itakuwa zamu ya Pep kuonyesha dunia kwamba yeye ndo mkufunzi bora kwa kutoa ushindi dhidi ya Fulham. Manake yule mwenzake Arsenal bwana yuko mbele yake.
Haya, Bournemouth wanapambana na wana Brentford bwana, itakuwaje humu ndani?
Nimeiangalia Bournemouth kwenye ligi, anakaa pale katikati, Brentford akiwa chini yake na huyu bwana akiwa nyumbani. Uliangalia mechi akicheza dhidi ya United. Ni mtu ambaye ana uwezo kutoa ushindi dhidi ya Brentford. Ana wachezaji wazuri pia wakiongozwa na wachezaji wazuri tu kama Zenari. Naam.
Zenari. Haya, Everton wapo nyumbani, watakuwa wanawakaribisha wana Sheffield United. Sheffield United bwana, mambo hayajakwenda mazuri msimu huu pale mvunguni mwa jedwali ndio makao yake, na shoka la kushuka bwana ni kama limeshampata.
Naam, shoka limempata manake wale wenzake Ipswich na timu nyingine ya Leicester City washapanda.
Leicester.
Kwa hiyo Sheffield anaelekea pale. Na Everton ukiangalia baada ya kutolewa alama 12 anakaa nafasi ambayo akikaa vibaya atakuwa anatolewa pia. Kwa hiyo naamini atakuwa anajaribu namna kuona kwamba anapata ushindi dhidi ya Sheffield ili aepuke shoka la daraja.
Ukizungumzia mechi hii ya Everton dhidi ya Sheffield United, makocha wote wawili, namzungumzia Sean Dyche ambaye ni kocha wa Everton na Chris Wilder ambaye ni kocha wa Sheffield United, wamezungumzia ufundi ambao watakuwa wanautumia katika mechi hii kuona kwamba wanaweza kutoa ushindi. Tuweze